Nitaka nikujuze mambo machache sana kwenye full bundle leo of investigation. Vitu ambavyo labda huenda ulikuwa uvijui ama ulikuwa unavijua lakini unakumbushwa tu. Tulizungumzia kuhusiana na wadau wa maendeleo Arusha ambao wameanza mkakati wa kuokoa maisha ya watoto njiti zaidi ya 300 huko mkoani Arusha, na ripota wetu Gladness Kowero alitujuza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini leo natamani ni kujuze kuhusiana na kwa nini sasa sababu za kuzaliwa njiti, sababu za mtoto kuzaliwa njiti. Sawa, kila mwaka watoto takriban milioni 15 huzaliwa kabla ya miezi 9, yani njiti, na idadi hii imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Ni moja kati ya sababu inayochangia kwa wingi vifo vya watoto walio chini ya miaka 5. Lakini shirika la afya duniani WHO lilikadiria takriban watoto milioni 1 walipoteza maisha kutokana na tatizo hili kwa mwaka 2015. Hata hivyo, inaelezwa robo tatu ya vifo hivyo vingeweza kuzuilika kwa kila watoto 10 wanaozaliwa moja kati yao ni njiti. Lakini pia takriban watoto milioni 1 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na tatizo hilo kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na WHO kwa mwaka 2015. Lakini tunatamani tuangalie chanzo sasa cha watoto kuzaliwa njiti. Wanawake wenye historia ya kupatwa na uchungu mapema wapo katika hatari ya kuzaa njiti ukilinganisha na wasio na historia hiyo. Lakini pia kuna kuwa na mimba yenye zaidi ya mtoto mmoja huchangia kuzaa njiti. Utafiti mbalimbali ulioweza kufanyika unaonyesha nusu ya watoto wanaozaliwa mapacha ni njiti ikilinganishwa na anayezaliwa peke yake. Lakini kwa chanzo kingine ni kwa wanawake wenye matatizo katika maumbile ya mfumo wa uzazi, na wapo katika hatari zaidi. Sababu nyingine ni maradhi katika njia ya mkojo UTI, maradhi yanayosababishwa na ngono zembe ikiwemo ukimwi, kisonono, kaswende na trichomonas. Tatizo la shinikizo la damu, kutokwa na damu katika sehemu za uzazi, mama kuwa na uzito mdogo au mkubwa kupitiliza kiasi cha wakati wa ujauzito, kujifungua mara kwa mara katika kipindi kifupi, kuchanika kwa mfuko uzazi na kondo la nyuma kabla ya wakati, na kisukari cha mimba huchangia katika tatizo hili. Lakini kuna mambo ambayo mengine ambayo yanachochea ikiwemo ni umri wa ujauzito. Inaelezwa wanawake wanaojifungua wakiwa na umri chini ya miaka 18 wapo katika hatari ya kuzaa njiti, kwani katika kipindi hicho mfumo wa uzazi unakuwa bado haujakomaa. Wanawake walio na umri unaozidi miaka 35 wapo katika hatari pia, kwa sababu katika huu umri mkubwa wengi wao huwa na maradhi chochezi kama kisukari, shinikizo la damu, matatizo ya kifamilia, msongo wa mawazo na kisaikolojia kama kupigwa, kuteswa wakati wa ujauzito, kufanya kazi za kusimama kwa muda mrefu ni moja ya mambo yanayoweza kuchochea. Huenda huzijui dalili, lakini naomba nikuwasilishie hapa dalili zinazoambatana na tatizo hili. Ni pamoja na maumivu chini ya mgongo, yanaweza kuwa ya kudumu au kuja na kuondoka na hayaondolewi kwa kubadilisha pozi. Kutokwa na majimaji na damu sehemu za siri inayoashiria kupasuka kwa chupa, kupatwa na uchungu zaidi ya mara 4 ndani ya saa moja. Lakini mtoto njiti anaweza kukumbwa na matatizo gani? Matatizo ambayo huwakumba watoto wanaozaliwa njiti ni pamoja na ya kupumua, kwani wakati huu mfumo wa hewa huleta shida kwa sababu ya mapafu yanakuwa bado hayajakomaa. Lakini shida nyingine ni upande wa ulaji au unyonyaji kutokana na mfumo changa wa chakula. Mara nyingine watoto hawa hupatwa na tatizo katika kusikia au kuona ambao huchochewa na kuchelewa kwa ukuaji wa mfumo wa fahamu. Hali hii huathiri ukuaji wa mtoto kwa ujumla. Kama tunavyotazama hapo, mtoto huyu anaonyesha yuko kwenye chumba cha joto. Kuna hao wengine ambao tayari wameshaanza kuwa na afya imeimarika kidogo, anatolewa kwenye chumba sasa kile cha joto. Lakini ni vitu gani sasa muhimu vya kuzingatia? Hakikisha kipindi cha ujauzito hutumii vilevi, sigara na dawa za kulevya. Hudhuria kliniki kwa ajili ya afya ya uzazi pamoja na kupima maradhi ya zinaa. Pata muda wa kutosha wa kupumzika kwa kujiepusha na kazi nzito zinazohusisha kusimama kwa muda mrefu. Kupata lishe ya kutosha yenye virutubisho muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mtoto na afya ya uzazi, kujiepusha na mimba katika umri mdogo hasa chini ya miaka 18 na kuzingatia maagizo ya uzazi wa mpango kwa kuepuka kubeba mimba kila baada ya muda mfupi hasa ulio chini ya miaka 2. Si jukumu la mama tu bali pia baba katika kutunza ujauzito ili kuepusha matatizo katika kipindi cha ujauzito. Nilikuwa natamani nikufikishie haya kama ulikuwa hujui, kama ulikuwa unajua, lakini nimekuletea sababu, lakini nini cha kufanya ili kuweza kuepuka zile wanasema hatua za mapema kama mama mjamzito: usivute sigara, usitumie madawa ya kulevya, usinywe pombe, fuata lishe bora ili tuweze kupunguza pia uzaliwaji wa watoto njiti. Serikali inafanya hatua madhubuti kuweza kupunguza vifo, watoto kuzaliwa njiti, lakini pia vifo vya mama na mtoto. Na hii ndio ilikuwa FBI kwa siku ya leo.
Morning Bantu.